Hey. Faida ya pili ya uwepo wa Mungu. Haleluya.
Amina.
Uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe hauzuiliki.
Amen.
Haufanyi nini?
Hauzuiliki.
Yoshua 1:5. Atakayependa hili neno alifanye liwe neno lake.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Anayependa. Wewe unasubiri kwamba kuna siku Mungu atakushukia akupe andiko. Hapa ndo Bwana ameshuka. Yoshua 1:5 anasema, hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Unaona hilo neno?
Amen.
Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.
Ndiyo. Yes.
Sitakupungukia wala sitakuacha.
Ndio. Amen.
Amina.
Aha. Mungu sio mwanadamu. Yeye anaweza akakwambia neno kama anajua aweza akalitimiliza.
Amina. Yes.
Asingesema. Sasa angalia anachomwambia Yoshua. Hapata kuwa mtu yeyote. Hapo kwenye mtu unaweza kuweka kitu, unaweza kuweka changamoto, unaweza kuweka mlima. Hebu kwa mfano tuweke mlima. Haleluya.
Amen.
Hapata kuwa na mlima wowote utakaoweza kusimama mbele yako siku zote za maisha ya nani? Za maisha yako. Kwa hiyo ili mradi bado unaishi, hakuna mlima ambao unaweza ukaexist mbele yako.
Amen.
Amina.
Kwa sababu Bwana yuko pamoja na wewe.
Yes.
Hamna mtu. Ndio maana mimi huwezi kufanya vita na mimi ukashinda. Ili mradi wewe ni mtu. Haleluya.
Amina.
Na sijakukosea.
Amen.
Utajuta. Haleluya.
Amen.
Hapata kuwa na nani? Na mtu. Ili mradi wewe ni mtu. Tafute vita na mimi, litakupata jambo. Haleluya.
Amen.
Utasagwa. Haleluya.
Yes.
Utageuka kuwa sembe. Haleluya.
Amen.
Glory to God.
Amina.
Niwaambieni watu wa Mungu, wewe kama unapenda Ukristo wa unyonge endelea nao. Ila kuna ahadi Mungu ameziweka huko. Kuna watu wamezipersonalize ni za wewe unafikiri tu kwamba mtu fulani labda Mungu hakuna Mungu, ni haya maandiko. Wewe unayachukulia poa. Nilikuwa namsikiliza Bishop Oyedepo jana. Akasema andiko ambalo Bwana alimpa likasababisha atoke kwenye umaskini ni Kumbukumbu la Torati 8:18. Utamkumbuka Bwana Mungu wako maana ndiye akupaye nguvu za kupata utajiri. Siku alipopata ufunuo hiyo kumbukumbu alishangilia akasema I can never be poor. Hapo ukimwona mtu amefanikiwa unafikiri labda malaika alishuka. Ni ile andiko. Ila wewe ukichukua hii Biblia unachukulia poa. Tukiangalia hapa maandiko tukwambia simamia andiko kwenye biashara yako hutaki. Simamia andiko kwenye uchumi wako hutaki. Andika andiko liweke kwenye wallet yako pale, kila unapoitoa wallet ukute imeandikwa Bwana ndiye mchungaji wangu sitapungukiwa na kitu. Uiambie wewe wallet utapungukiwa, hautaki. Ila wenzako waliofanikiwa walifanya hivyo. Haleluya.
Amen.
Hapa shida watu wengi hata mfuatilie historia. Kasifuatilie historia ya Bishop Oyedepo. Watu wamevaa suti moja moja. Yaani suti ukinenepa unapeleka kwa fundi anaipanua. Ushakuvaa nguo iliyopanuliwa? Hapa panaonekana kabisa yani hichi kitambaa, haleluya, ndio kipya kilichotatuliwa, haleluya. But today, haleluya, ila alisimama na neno.
Yes.
Ndio maana nimewafundisha mahali hapa, Wakristo wa mahali hapa, pendeni neno.
Amen.
Hakuna mbinu nyingine ya kufanya ubarikiwe tofauti na neno. Mungu analiangalia neno, hakuangalii wewe.
Yes. Amen.
Haangalii biashara yako, haangalii masomo yako, analiangalia neno.
Ndio. Amen.
Wewe una neno gani?
Yes.
Tunadharau neno. Tunaamka asubuhi tunaanza bila neno. Unaenda kazini bila neno. Unalala bila neno. Unaingia kwenye mahusiano bila neno. Unaingia kwenye ndoa bila neno. Tukitaka mwakani tubadilike, tuliheshimu neno.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Yaani wewe tangu mesali hapa hakuna neno Bwana amewahi kusema na wewe likawa la kwako.
Are not serious.
Yes.
Kila mtu ananielewa?
Amen.
Kama ni mgeni nisikize vizuri. Huwezi ukasali hapa kanisani miezi mitatu afu hakuna neno Bwana aliongea na wewe personally ukasema hili ni langu. Kama hiyo haipo, wewe hauko.
Serious.
Kila ibada waga najifungia. I'm not joking. Hallelujah.
Amen.
Mimi sina masia. Huyu kijana ameishi na mimi. Mtamuuliza. Unazima simu, unakaa, unaomba, unatafakari, unasoma, unarudi tena ili utakapokuja uje na kitu pure. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amen.
Sasa Mungu amekupa mchungaji kama huyo. Jamani, kuna watu leo wanahubiriwa na mchungaji ambaye jana alikuwa anaangalia mpira.
Yes.
Ndio anakuhubiria leo.
Ndio.
Jana alikuwa anaangalia mieleka. Anaangalia kina John Cena. Jana alikuwa WhatsApp. Hivi unajua unakuta eti mchungaji wako unamuona online Jumamosi saa 7 usiku WhatsApp. Alafu kesho anakuja kukuhubiria, umepigwa. Je, huyo mchungaji angekuwa na interview kesho mpaka saa 7 angekuwa yuko WhatsApp? Unajua kuna vitu vingi watumishi wengi kazi ya Mungu hawajaifanya kama kazi. Kwa nini kwenye kazi zako unaweka userious? Wanafunzi oye, waimbaji oye.
Oye. Oye.
Kuna watu wengi tunawapa haya, jiandaeni kwa ibada. Hivi kwenye mambo yako ungefanya hivyo? Haleluya. Hey, amezi imepotea.
Amen.
Naomba amezi rudi. Haleluya.
Amen.
Naomba amezi fanye nini?
Zirudi.
Je, kama kuna kazi waga tunaifanya kwa ulegevu ni kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Wewe linganisha bidii uliyoweka kwenye mambo yako.
Amen.
Ofisi yako unafungua saa ngapi? Ila hapa kanisani unachelewa. Unachelewa. Wanafunzi vipindi, ukiwa na test hata mvua inyeshe utawahi, si ndio?
Amen.
Ila kanisani unachelewa. Tuko pamoja watu wa Mungu.
Amen.
No serious, hamna serious. Unajua Ukristo tumeurahisisha, ndio maana Wakristo wetu hawana matokeo.
Amen.
Ila utokeo ulivyokaa hapo, nikwambie kwamba wiki
Wiki ijayo.
ijayo unafunga siku 3 kavu na Jumapili unatoa sadaka hapa sio chini ya 200,000. Ndivyo watu wanavyoambia kwa waganga.
Amen.
Mganga anamwambia hivyo, anamwambia wewe wiki nzima hautalala kitandani, utakuwa unalala bafuni. Cha pili utaleta hapa ng'ombe 3. Je, utazipataje? Yeye hajui, mradi ulijipeleka pale. Hivi kuna mtu ananielewa?
Amina.
Anakuambia kalale bafuni wiki nzima, alafu utakaporudi uje na ng'ombe ngapi?
Tatu.
Na hamnaga anayelialia, mganga mimi nitazipataje? Yeye amemaliza. Tujeni kwa Mungu. Tuje kwa nani? Hivi nyie mnaelewa kanuni ya miungu? Glory to God.
Amen.
Tukishasema Mungu, unaelewa maana yake? Lazima uweke nidhamu. Wengi hatumuoni Mungu kwa sababu hatuna nini?
Nidhamu.
Nidhamu tu ya muda, muda tu.
Amen.
Muda tu. Hapo kuna watu nawaponya. Haleluya.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Niwaambieni, sasa hivi hatuji kanisani tu kuabudu na kurudi nyuma. Tunakuja kutafuta matokeo.
Amen.
Hapa kuna watu wengine mtaoea humu. Haleluya.
Amen.
My God. Glory to God.
Amen.
Huduma hii tumemuona Mungu anatenda, hatubahatishi.
Yes. Amen. Yes.
Miujiza ipo, kazi zipo, ndoa zipo, watu wanapata hela.
Yes. Yes. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tumemuona Mungu. Kwa hatuji hapa kumsifia Mungu kwamba tunampendelea.
Amen.
Na nimesema leo kila mtu aandike jambo moja. Sema Mungu mwaka kabla hujaishi, kabla ya tarehe 31 hili jambo leo limetokea.
Amen.
Yes.
Yule anayeamini naomba aandike jambo hili
Moja.
Moja.
moja tu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo uwepo wa Mungu ukiwa pamoja na wewe hauzuiliki. Sema sizuiliki.
Sizuiliki.
Warumi 8:31, Mungu akiwapo upande wetu ni nani atakayekuwa juu yetu?
Amen.
Ni nani?
Niwaambieni washirika, nawarudia tena, pendeni neno. Kuna changamoto hitaji uombe sana, kili neno. Kuna siku moja iliwahi kutokea changamoto fulani hivi ya kihuduma. Kuna mtu alinipigia simu, tulikuwa tunataka tujenge hema, kanipigia simu, wao sijui kimeenda kimerudi. Sasa mimi ndo natoka nyumbani niende nikachukue vifaa, nipite pale ninunue vifaa, alafu napigiwa simu na kwanza sijui nitumia message. Nikasema hivi nirudi nyumbani. Nikafungua Biblia yangu kwenye simu. Siku hizi tuna Biblia kwenye simu ila hatuzitumii. Haleluya. Niko kwenye daladala nikaanza kukiri ile Warumi 8:37, katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Nilisimama na lile neno, niko kwenye daladala nakiri tu, ninashinda na zaidi ya kushinda. Ili jambo nalishinda, ili jambo nalishinda. Kilichotokea, nilienda nikachukua mzigo nikamwambia na mafundi. Tulipofika kuja kujenga ile, yani hata nikasema hivi haya mambo kweli. Haleluya.
Amen.
Chote nilichoambiwa hakikuwepo, lakini nilikimbilia kwenye neno.
Amen.
Wanafunzi wewe,
Oye.
sio watu wanaanza kusema oh, huu mtihani, lecture sijui anasema nini. Tafuta neno haraka sana. Kama hujui neno, nimeshakwambia, upigie simu mzee wa kanisa, mpigie simu katibu, mwambie naomba unitumie andiko.
Yes. Amina.
Siku tutatoka ibadani nitakuuliza, wewe kwenye masomo yako unasimamia andiko gani? Usijichekeshe, uniambie. Ndio wapenda mnapenda kujichekesha. Anajua mchungaji, huo ni ushamba. Huo ni wafanya biashara, nimewambia tangu Jumatano hapa.
Yes. Shamba.
Haleluya.
Amen.
Nikute hauna andiko. Haleluya.
Amen.
Niwaambieni watu wa Mungu, wewe chukua andiko moja, tembea nalo mwezi mzima.
Yes.
Uone biashara yako kama itakataa. Malango yangu yatakuwa wazi daima, hayatafungwa mchana wala usiku.
Amen. Amen. Yes.
Haijalishi wengine hawana wateja, lakini mimi neno linaniambia malango yangu hayatafungwa mchana wala usiku.
Yes. Amen.
Haijalishi kuna nini, lakini malango yangu mimi hayafungwi.
Amen.
Unasimama na hilo neno, unaenda nalo kwenye biashara.
Yes. Yes.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mdogo wangu alikuwa na interview, wanataka mtu mmoja kati ya watu 46. Watu wamepeleka mavyeti yao, watu wana masters, watu wana nini. Nikamwambia, nikampa maandiko, nikamwambia hayo maandiko ya wiki mbili before, nikamwambia anza kuongea hayo maandiko. Ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote. Na lile andiko la Danieli 1 analosema katika kila jambo la hekima wakina Danieli walikuwa bora mara 10 kuliko wale waganga. Nikamwambia jitamkie, nitakuwa bora mara 10 kuliko wao, na nitakuwa na akili kuliko wale wanao interview. Alitembea na hilo mpaka akaniambia sasa limemuingia ndani, yani mpaka muda wote analisikia tu linaongea. Nikasema umefika mahali sahihi.
Amen. Amen.
Nikasema sasa njoo nikuombee. Nikamuombea. Nikamwambia usiku pia nipigie simu. Usiku wa saa 10 kabla hujaenda kwenye interview. Nikamuombea tena. Alivyoenda ilikuwa ni kuteleza.
Amina.
Ushakiri neno wiki 2, wiki 3. Haleluya.
Amen.
Wewe kama leo unajiona hauna hela, kachukua ile Wafilipi 4:19.
Yes.
Kili miezi miwili. Nakwambia utaona deni, utaliona.
Amen.
Sasa mimi sina mbinu nyingine. Haleluya. Mbinu kwenye maisha yangu waga ni hiyo tu. Huwa nasimamia nini?
Amen.
Neno.
Neno.
Over.